Ndio ni feel vizuri, aweke hiyo jina nilimpea kitambo, Tamara.
Mhm. Mhm.
Mimi kama demu wa Facebook Tamara, #Tamara.
Mhm.
Kuna boy anajiita Oria TV, simpendi.
Mhm.
Hata kama tulikuwa tunapendana, just move on with your life.
Mhm.
Tafuta mpenzi mwingine juu sijatafuta mpenzi mwingine hadi sasa. I'm a human being. Unaona?
Mhm. Yeah.
Niko na hormones that are working on my body. Unaona? Even animals eat themselves.
So you're eating yourself.
Do you understand what I'm saying? Animals eating themselves. There is a female animal, there is a male animal.
Mhm.
So they are eating, they are both meat, sindio? They are eating themselves. I'm not an animal, I'm a human being. I can't eat myself.
Mhm.
The only thing I can eat is food. But when it comes to when my hormones are reacting, I'm really feeling bitter, struggling myself, how can cool them.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
Sometimes I walk at night,
Mhm.
putting my legs on a very cool water so that that thing can sleep.
Mhm. Mhm.
And I'm waiting to someone that I think that loves
Mhm. Hujatuelezea pale the question that I asked, how is Oga Obinna anaingililia hapa aje? Juu umetuambia tu pale maybe akuuliza Dem wa Facebook when she had a past. Na tuliona pale ulimguzia. Why? Mbona usiongee na Dem wa Facebook direct?
me. Okay, Dem wa Facebook is under who? That is your question. Because even you asked me a question, sindio?
Mhm.
Dem wa Facebook is under who?
Obinna.
Obinna Show, sindio? Not Obinna Show. This is nothing doing with Obinna Show. Obinna himself, not his friend.
Mhm. Mhm.
Obinna himself, sindio?
Mhm.
So Obinna, kwa sababu Obinna anaingililia hapa, ni Obinna ndiye ako na demu wa Facebook.
Mhm.
Sio mtu, sio Andrew Kibe, sio mtu mwingine ama Tumbili, ni huyo Obinna, si ndio? So Obinna yeye mwenyewe, the reason why nilimtaja hapo, at least afeel hii uchungu yenye nasema na feel. Cause kuna time nilimake video nilisema kama unapenda huyo demu wa Facebook, zana
Mhm. Zana yeye.
yeye ama muoe to prove. He has never done that. Why? Because there's something, si ndio? Question mark. There's something. So I want only Obinna to tell me that they are working mate. I will cool myself.
Kama hajasema,
I won't cool myself.
what will you do?
Hmm?
What will you do?
I will still cry.
Na kulia itakusaidia na nini?
Kulia lazima hata Mungu. Mungu alikuwa crucified with his own people.
Mhm. Mhm.
The time alikuwa crucified there were two thieves.
Mhm.
Moja hii side, moja hii side, ndio?
Yeah.
Huu mmoja akaambia Mungu, mmoja akaambia Mungu eti wewe kama unajiita mwana wa Yesu, jitoe hapo. Akaongea mbaya. Mwingine akasema mwana wa Yesu, ukitoka at least nifanye nini nikumbuke, niokoe. So pia mimi kama Oria na nina imani kulia kwangu itanisaidia.
Mhm.
Itanisaidia, will either put sympathies on Obinna or Dem wa Facebook mwenyewe. Kama kweli yeye pia kama genuine love ilikuwa kwake, ataona tu sympathy. To mimi I haven't moved on. People, why are you telling me to move on? With who?
Mhm.
Ladies wa siku hizi wanapenda do. Huyu dem hakukuwa anapenda do.
Mhm.
Pia mwenyewe alikuwa anajitafutia. But wasichana wa Nairobi wanapenda do.
So that's why huja move on bado.
Wanapenda raha,
Mhm.
sherehe, pombe.
Mhm.
Dem wa Facebook sio mtu wa pombe, sio mtu wa sherehe.
Mhm.
Ni mtu wa kujituma, mtu wa kufocus, na mtu anajua maisha ni nini, anataka aende in another level.
Mhm.
The same same with me.
Yeah.
Sio mtu wa pombe, sherehe, usherati mingi. Mimi sio mtu wa. So that's why bado I feel that mimi na Dem wa Facebook we can build a big thing. Unaona? Well with her. Sasa nionyeshe boyfriend wake, kama sio Obinna, anionyeshe boyfriend wake, I will leave that lady alone. Or else sitamwacha.
Mhm. Aha. Maybe If I may ask, concerning to bado Dem wa Facebook and the video you did, tuliona pale you went ahead and cast Dem wa Facebook that hataona, like you cast her. I know you know what you said in the video, and apart from you casting Dem wa Facebook pale kwenye video, you also went ahead and maybe let tuanze tu na hiyo the part of kumcast. Why did you cast her?
Nikuulize kitu. If you are a journalist, if you went through journalism, journalist studying ama umefanya vitu kama journalist, you cannot say something like that. You cannot say something like that. Always you people be neutral. Even if
Ah, no. Let me just clarify myself before ni misunderstand. In the video ukiongea ulisema pale like hautawahi ona raha, something of the sort. Maybe why were you saying that?
Nilisema hata wewe ona raha.
Yeah, you nilikuwa something like a curse. Why did you tell her that?
Hiyo wewe umeona video nyingine.
No, it's the video that you did.
Nikasema hata waiona raha.
Yeah, there's something you said hapo.
Mimi raha.
We'll play it hapo hivyo.
No.
Okay, what did you say basi?
I can't curse them wa Facebook.
Okay, what did you say?
I said Obinna and them wa Facebook.
Ukimalizia uko mwisho mwisho.
Eh?
Ukimalizia mwisho mwisho of the video.
Nikimalizia mwisho mwisho. Nilisema huenda saa hii anitaki juu amefanya nini? Juu ako na pesa. Unaona? Ama juu yeye ni jina kubwa. Pia mimi kama Oria TV, Mungu juu hata yeye alitoka, si yeye ametoka chini.
Tuendelee. I want to get that.
So hata nilimwambia mimi kama Oria TV sitafanya nini? Sita nini? What did I say? Nilisema huenda anani ignore juu maybe ako na pesa sahi ama yeye ni brand, lakini one day one time mimi mwenyewe mwenye sahi ananiona kama mabati second hand atarudi kwangu. Nikaenda ahead nikasema hiyo time atarudi kwangu itapata kama pia mimi nime move on. Tell me where I curse her.
No. We guys, we will play the video tuone hapo. So let's get into another question maybe. So provided saizi upate chance ya kupatana na Obinna and Dem wa Facebook, what can you tell them? Because umesema what you want ni pale kupatana nao then you prove. Saizi upatana nao Dem wa Facebook akuja hapa na Obinna, what can you say? Ama ni message gani sana ungependa kuambia?